Somo linaitwa mipaka ya kuongea. Mipaka ya kuongea. Mambo mengi hayafanikiwi kwa sababu tu unawaambia ambia watu mambo yako. Hapo ndipo kwenye changamoto kubwa. Ukikaa na marafiki zako, unaona kama ni wazuri, wanapenda destiny yako, mnashirikiana, ni kweli. Wazazi mnashirikiana, ni kweli, lakini kuna siri katika kukaa kimya kwenye mipango. Siwatenganishi marafiki mliokuja pamoja na hubiri. Unanielewa vizuri? Uwezo wa kufanikiwa upo, lakini unaongea kwa watu kabla hujafanikisha jambo lako. Umeanza kukuka kibanda katigo pesa, umeanza, umepata tu kawazo, umelipuka, umeenda kwa Mwajuma, umeenda kwa Ashura, umepita nyumba 10, umekuwa mjumbe. Unaanza kuwaelea, unajua nimepata wazo, unaona hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Nataka nitakueleza hapo mbele inakuja kujaje shida na hasara ya kuongea. Idea ya biashara unayo taka kufanya ni nzuri, lakini umewaambia watu. Mgahawa unaotaka kufungua ni mzuri, una faida, kina Shilole wanaishi, wanauza. Tutaenda kwenye media, sitaki niongee hayo. Acha kuwaambia watu. Una idea, iwe ni ya kuuza karanga, iwe ni ya kuuza miogo, iwe ni ya kufungua duka la jumla, la rejareja, la nini. Jifunze sana kukaa kimya. Mungu adhihirishe yaliyoko ndani yako. Mungu adhihirishe unayoyawaza kwa vitendo. Unanielewa vizuri? Milango inafunga. Milango ya fedha inafunga. Milango ya uchumi.